Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytani al-la'in ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, la shabiha lahu wa la mathila lahu wa la nidda lahu, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidaya wal akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumit wa huwa as-sami'ul basir. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allah ta'ala bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya nabiy Allah. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa inna sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi an-nari. A'adhana Allahu wa iyyakum wa sa'ira al-muslimin minan nar. Watukufu Islam, baada kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani tukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na darsa yetu ya tafsirul Quran, darsa ambayo kwamba imetufikisha katika aya ya 16, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Baada ya kuwa nyuma tushazungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza sampuli ya kufaulu kwa mwanadamu aliposema qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kujitakasa. Wa dhakara isma rabbihi fasalla, na akawa ni mtu ambaye kwamba atalitaja jina la Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Fasalla, kisha akawa ni mwenye kuswali. Na tukazungumza masala ya tazkia, tukasema kuna tazkia mtu kujitakasa nje dhahiran, na kuna tazkia ya mtu kujisafisha ndani, akawa ni mwenye kujitakasa ndani. Na tukasema katika tazkia ni mtu kutoa sadaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqatan, chukua kutokamana na mali zao sadaka. Ni ipi gharadh? Ma huwa algharadhu? Ni yapi malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa achukue sadaka kwa waumini? Mola Subhanahu wa Ta'ala ikabayana asema tutahiruhum, sadaka kama ile itakuwa ni sababu ya kuwatairisha wao nafsi zao. Kwa nini mtu awe ni mwenye kutoa sadaka? Tumesoma katika Suratul Layl, fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, kwa sifa tatu. Ukishakuwa ni mwenye kutoa sadaka, ni miongoni mwa sababu kwamba wajua wewe kile unachokitoa si cha kwako, aliyekupa ni nani? Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kibri ya mali ikawa ni yenye kukuondoka kwa kutoa. Tazkia ya pili ni nje katika mwili, na ndio maana utaona Uislamu umetuwekea alghuslu, kuna kuoga. Kuoga ni kutakasa mwili. Tumewekewa wudhu, kutawadha ni kutakasa mwili. Kwa hivyo yoyote ambaye kwamba atakuwa na tazkia ya ndani ya mwili wake, moyo wake ukawa msafi, tumbo lake hakuingii katika tumbo isipokuwa kisafi, bimaana cha halali, akawa ni mtu wajichunga. Manake ukiangalia lugha iliyokuja imekuja tazakka kwa shadda mwisho, na tushazungumza sana haya masala. Kila fi'li inapoingiwa na shadda humaanisha uzito wa kufanya jambo kama lile. Kwa hivyo akawa ni mtu ambaye kwamba ana bidii katika kujitakasa, akawa ni mtu ambaye kwamba yuwajichunga katika mambo yake. Kisha wadhakara rasma rabbihi, na akawa ni mwenye kutaja jina la Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Baada kuwa umetakasika, kinachofuata ni kutaja isma rabbihi, na tukaeleza kwa nini si isma Allah. Tukasema kwa sababu Rabbun ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayokusanya, ni jina moja lakini limekusanya majina yote. Kwa sababu tukisikia Rabbun, kinachopitia katika akili zetu ni abdun. Akiwa kuna Rabbun, kuna Mola, kuna master, anayefuata ni mtumwa, ni mja dhalili kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukajitambua ile nafasi yako ya ubudia, kwamba mimi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi ni mja, Mola wangu ndo anayeniruzuku, Ar-Razzaq. Mola wangu ndo mwenye kunirehemu mimi, Ar-Rahim. Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye kunitendesha mimi nguvu, Al-Qahhar. Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mfalme wangu, Malik. Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kuniendeshea mambo yangu, Al-Mudabbir. Kwa hivyo jina la Rabb, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mola, na ukajifahamu kwamba wewe ni mja, imetosheleza kwamba hukusanya majina yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukawa ni mwenye kutaja majina ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha nyingine, ikawa ni mtu ambaye kwamba wataka kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukishamfahamu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kinachofuata ni nini? Fasalla. Ukafahamu kuwa huyu Mola Subhanahu wa Ta'ala kunazo hukuk ambazo kwamba anazo juu yangu, Mimi kama mja atakaniwa ni mwenye kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, fasalla, kisha akawa ni mja ambaye kwamba atashikamana na ibada za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii ndiyo success katika Suratul A'la ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaizungumzia. Na kufaulu kwa muumini, sote tofahamu hakuna kufaulu kukubwa zaidi ya kuingizwa katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kufaulu kwa muumini ni kuitafuta nini? Pepo. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa njia tatu, katuambia shikamana na hizi utakuwa ni mwenye kufaulu na ukaingizwa peponi. Kando na pepo, wanazuoni wa tafsiri watuambia yoyote mwenye kushikamana na haya mambo matatu, akawa na tazkia, akawa na adhkari, akawa ni mtu wa swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa saada katika maisha yake. Ukaishi maisha huna habari na watu, ukaishi maisha huna kinyongo na vitu vya watu, ukaishi maisha ya kanaa, ukawa umekinai, kwa sababu ukishamjua Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mja akimjua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukupa elimu ya kuijua dunia. Ukishafahamu dunia na ukaielewa dunia vizuri, dunia haiwi ni katika mambo yanayotatiza akili yako. Kutafuta kwingi tulikozungumza nyuma, alhakumut takathur. Yoyote mwenye kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala huondoshewa katika moyo wake hubu dunia, kukaingizwa hubullahi wa rasuli. Yoyote mwenye kumjua Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi ya dunia hana. Na kwa kinyume, yoyote ambaye kwamba yuko mbali na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wewe muangalie katika masala ya dunia, humwambii kitu. Wewe muulize katika masala kukusanya senti, kila kiketi hafikirii swala, hafikirii ibada, hafikirii kizazi chake kitakuwa ni kizazi cha sampuli gani mbeleni. Je, kitakuwa ni kizazi kile cha Nabii Allah Yaqub kilichotajwa katika Suratul Baqara, kuwauliza kwamba mtamwabudu nani baada ya mimi baba yenu kuondokea? Watu hawana hilo. Who do you want to be when you grow up? Hayo ndio maswali ambayo kwamba wazazi wauliza. Mzazi amwangalia mtoto wake kuanzia katika marhala ya sighar. Yeye kama mzazi ana sumu ya hubu dunia katika moyo wake, ile sumu amtilia mtoto, ashaanza mpigia mtoto mahesabu na kumuuliza wataka kuwa nani ukiwa mkubwa katika nini? Dunia. Je, tushawahi wauliza watoto wetu, Sheikh Ahmed, wataka kuwa nani kwa Mola wako? Haya ni maswali tushauliza. Who do you want to be when you wapi? Fi dunia, katika dunia. Kwa hivyo definition ya success kwetu sisi ni tofauti na definition ya success anayotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul A'la. Mwenyezi Mungu atuambia kufaulu ni kupata nini? Janna. Lakini sisi twachagua success nyingine, twachagua success nyingine. Watu wameitupa akhera, watu hawana haja na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ni hatari. Kwa nini? Imekosekaniwa tazaka, imekosekaniwa wadhakara sma rabbihi, imekosekaniwa fasalla. Kilichopatikaniwa ni alhakumu atakathur, watu kutaka kukusanya, watu hata kusoma Qur'ani, watu ni wazito, lakini mahesabu ya senti za dunia ni mzuri. Mtu likimpata yeye jambo zito katika dini yake hajui, watafuta wale wale maustadhi na mashekhe na nini, ambao kwamba na mzazi akawa mkali, oh, sio ustadhi bana, mtoto wangu nataka uwe dokta, nataka uwe bonge la pilot.
Taka uwe bonge la loya, lakini usiwe bonge la shekhe, utakufa njaa. Hadhir, eh? Na ndio maana yule mmoja katika shuara aizungumzia swigha ya mwanadamu, namna mwanadamu alivyo, akaweka katika maratibu. Kuna baadhi ya wanadamu akawaita wanyama, na akawa ni mwenye kumuhusia mtoto wake akimwambia, abunayya inna minal rijali bahimatan fi suwari rajuli as-sami'i al-mubsiri au fi surati ar-rajuli as-sami'i al-mubsiri fatinun fi kulli raziyatin min malihi wa idha usiba bidinihi lam yash'uri. Amwambia abunayya, ewe mwanangu, inna mina, azima abunayya inna minar rijali bahimatan, hakika kuna katika watu kuna wanyama, ni watu lakini kina nani? Wanyama. Asema fi surati rajuli samii mubsiri, ukimwangalia ana sura ya mtu, yuwatembea, yuwasikia, yuwaona, afanya shughuli zake. Katika sifa asema fatinun, waerevu, waekevu, wajanja. Wapi? Katika dini? La, fi kulli raziyatin min malihi, katika kila jambo la kumwongezea mali yake yupo. Hujui wewe. Ndio kila siku tuzungumza, tunasema usiseme hakuna pesa, sema sina pesa. Kuna tofauti ya hakuna pesa na pesa ziko, wewe ndo huna. Kuna watu katika suala la kukusanya ni wajanja. Mjanja, wakosefu wa ujanja, mimi na wewe ndo hatujui hizi senti zapatikaniwa vipi. Kuna mtu umeketi wafikiria utakula nini usiku, yeye angalia simu yake tu, senti zafanya nini? Zaingia tu kila dakika, maalifu tu yaingia. Wewe kila ukiangalia M-Pesa ukumbusha kufuliza, M-Pesa sijui kwa jahazi, sijui vitu gani. Kwa fatinun fi kulli raziyatin min malihi, ni watu ambao kwamba ni wajanja katika kila upande wa kukusanya mali. Asema tatizo lao, wa idha usiba bidinihi, huyu huyu idha usiba bidinihi, na ujanja wote wa kutafuta hela na ujanja wote wa kutafuta dunia. Wa idha usiba bidinihi, pindi anapopatikaniwa na tatizo la kidini. Sasa imefika mahali yamtaka acheze pat kama Muislamu. Sasa asema lam yashuri, hawatambui. Baba mfariki, watoto watafuta imamu, mpigeni imamu simu. Nini? Imamu aje muoshe baba. Kwani nyinyi kina nani? Mtafuteni imamu aje afanye nini? Imamu amshonee sanda baba. Mulikuwa wapi? Tafuteni imamu, tafuteni shekhe, tafuteni ustadhi, sio aje afanye. Mulikuwa wapi? Lakini hao hao, hebu tizama nje ya geti pale, magari makubwa makubwa yamepakiwa pale. Ukija ukiuliza hata Yasini kumsomea babao katika sakaratul mauti, mtu alishindwa. Kwa hivyo hawa mshairi awaita kwamba ni bahima, ni watu ambao kwamba success yao ilikuwa ni dunia. Na ni wangapi katika Waislamu tuko hivyo? Ni wangapi katika Waislamu hatuna habari na akhera? Ni wangapi katika Waislamu hatuna habari na tijara ya Mwenyezi Mungu, biashara ya Mwenyezi Mungu? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Na yote yale yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilakum, mpaka masala ya pepo. Shasema dhalika alfawzul azim, kule kuingizwa katika pepo ndiyo success kubwa. Je, sisi Waislamu twaitafuta hiyo success kubwa? Success yetu, akili zetu, kufaulu kwetu kuko wapi? Duniani. Na ndo aya ya mbele, aya Ya 16 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoa jibu, asema nishawaambia kad aflaha man tazakka, lakini bal tu'thiruna alhayata ad-dunya. Katika matatizo ambayo kwamba anayo mwanadamu, tu'thiruna alhayata ad-dunya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema nyinyi mwachagua maisha ya dunia. Kisha nataka tuwe makini kuanzia katika masala fadhakir in nafa'ati dhikra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizi aya kwa kufuatana amzungumzia mtu kwa ghaib, kwa dhamiri ya ghaib, yani mtu uko mbali. Sayadhakaru man yakhsha, atakuwa ni mwenye kukumbuka yule anayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa hazungumzi na mwanadamu, kwamba hazungumzi naye kwa dhamiri ya mukhatab, kwamba yuko hapa na hapa, amzungumzia mwanadamu kwa dhamiri ya ghaib. Huyo mwenye kumcha Mwenyezi Mungu ndo atakayeedheka. Sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa, atakuwa ni mwenye kujiepusha yule muovu, mtu kando. Lakini ilipokuja katika masala ya dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akarudisha mazungumzo kwako, asema bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi, ay antum, nyinyi, si hum tena, nyinyi wanadamu, tu'thiruna alhayata ad-dunya. Kisha angalia lugha anayotumia Mwenyezi Mungu. Hakusema bal takhtaruna alhayata ad-dunya kwa kilima cha ikhtar, asema tu'thirun kwa athar. Ni ipi tofauti ya athara na ikhtara? Na wakati zote kwa kuzifasiri umaanisha amechagua, ikhtara amechagua, athara amechagua. Tofauti yake ni nini? Tofauti yake tukisema athara ni mtu kuviweka vitu viwili katika mizani, kisha akahisi kwamba kimoja ni muhimu kushinda chengine, akaamua kukishika kile muhimu kile, akaachana na kile ambacho kwamba yuhisi si muhimu. Ikhtar ni mtu kuweka vitu viwili pia katika mizani, kisha akaviona vote ni sawa sawa, akamwacha nichague hichi. Lakini akiulizwa kwa nini hichi, hichi tu hakina neno, bimaana hana sababu yoyote ya kufanya nini, kuchagua. Lakini athar ni mtu kuhisi kwamba hiki mbora kushinda kitu chengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia nyinyi mwaiona kwamba dunia ni bora kuliko akhera, ndio maana mkawa ni wenye kuichagua, ndio maana ikawa ni wenye kuikimbilia dunia, wakati dunia haikimbiliwi. Dunia ukiikimbia ya kukimbia, dunia ukiikimbilia yawa ni yenye kukukimbia, na dunia ukiiacha yawa ni yenye kukufuata. Dunia yote itakufungukia hivi ukiwa ni mwenye kuikimbilia dunia, na dunia nayo ya kukimbia. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia matatizo yenu nyinyi, baada ya kuwa nishawekea bayana kwamba kufaulu kwa mwanadamu ni janna, kufaulu kwa mwanadamu ni akhera. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi ni wenye kuchagua uhai wa dunia. Kwa nini uhai? Wanazuoni wa tafsiri watuambia hapa imethibitika kwamba na dunia nayo kisayansi iko hai. Kwa nini? Kwa sababu dunia ni yenye kutaharaka. Tuambia kwamba dunia ni yenye kuzunguka, ina miondoko yake. Kwa hivyo dunia iko hai. Alhayata dunia ni wenye kuchagua huu uhai wa dunia. Angalia katika maana ya neno ad-dunya, kama wanavyotueleza wanazuoni wa lugha, wasema imetokamana na majina mawili: adna, kitu kuwa karibu, na dunuwun, kitu kuwa dhalili, kuwa chini. Kwa hivyo sisi tumeichagua dunia iliyoko karibu, lakini twasahau kwamba dunia iko wapi? Iko chini. Dunia dhalili.
Summiya dunia, imeitwa dunia, ikaitwa dunia lidunuwihi, kwa sababu ya uchini wake. Dunia si chochote. Wamal hayatu dunya illa la'ibun wa lahu wamal hayatu dunya illa mata'un qalil. Mungu asema maisha ya dunia ni kitu kidogo sana, ni starehe tu na mambo ya upuzi upuzi. Mwenyezi Mungu asema hivyo katika Al-Qur'anul Karim. Lakini hayo hayo maisha kidogo mwanadamu ndo mwenye kuyakumbatia. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, kisha Mwenyezi Mungu atuambia wal akhiratu, lakini hii akhira ambayo kwamba hamuitaki, khairun, ni bora, wa abqa, na ni yenye kubakia milele na milele, kwa sababu ad-dunya fania, dunia ni yenye kupotea, dunia ni yenye kuisha, dunia ina mwisho wake, akhera ndio yenye kubakia. Lakini mwanadamu ameamua achague nini? Dunia. Limadha? Kwa sababu alivyoumbika mwanadamu, mwanadamu ni mwenye kupenda vitu ambavyo kwamba viko karibu na yeye. Mfano, kumetokea biashara, mtu akakwambia bana, kuna nyumba, hii nyumba tuseme milioni 20, lakini hajakupa flyer yoyote, bronka yoyote, website yoyote, hajakutumia picha zozote, akwambia tu wewe niamini tu hiyo nyumba iko hadhire. Au kwa mfano huu, acha tupige mfano wa kwanza kisha tutakuja kwenye mfano wa pili. Sheikh Abdul Ghani, wewe una nyumba yako, ukasema hii nyumba yangu milioni 10 tujalie. Mimi nikakwambia bana, nitakupa milioni 10 lakini nitakupa mwaka ujao Januari hapo nitakupa milioni 10. Afaje Sheikh Isa akwambia bana, mimi nitakupa milioni 8 sasa hivi. Wachukua ipi, 10 yangu ama 8 yake? Utachukua 8 yake. Hutoona kwamba zile 10 nyingi kule, kwa sababu ziko wapi? Mbali. Januari ndio siku ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu asema pepo hii jamanini, ambayo tumeisoma katika Suratul Ghashiya, sururu marfu'a akwabu mawdhu'a. Kisha akili ya kibinadamu, huko mpaka nife, mambo ya mbali, wakati dunia hii hapa, nataka niishi vizuri bana, nataka nile vizuri bana, nataka niishi nyumba nzuri, nataka nifanye hivi. Kwa hivyo mwanadamu alivyoumbika ataka kitu cha wapi? Karibu. Yeye hataki kujua hata kile cha mbali kama ni bora kiasi gani. Na ndio maana tukatoa paka misemo, wenye kusema wasema bana, hesabu kilichokuwa mkononi mwako, usihesabu kilichokuwa nje. Sasa bana, namdai yule 10,000, namdai yule 5,000, angalia mfukoni una ngapi, usihesabu. Kwa sababu mwanadamu yapenda vitu vya karibu, ataka kile kitu anacho. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya lianna ad-dunya adna. Mwanadamu ni mwenye kuchagua maisha ya dunia kwa sababu dunia iko karibu na yeye, hana haja na akhera. Akhera iko wapi? Mbali. Tukwambia mambo ya mbali bana, tuombe huko. Sasa bana, nataka na uangalie hapo, usiwe muoga. Bana, kuna dili, lakini nakwambia dili ya haramu, lakini wallahi baadaye dili utaishi maisha mazuri. Ndugu yangu, kuna Mungu, utatubia. Kwa sababu gani? Akhera mbali. Utaangalia kuishi vizuri sasa, utaangalia masala nitakwenda kuchomwa, utatubia naye. Kisha mtu akupana aya, inna Allaha ghafurun rahimun, Mwenyezi Mungu msamehevu bana, wewe fanya. Sababu mwanadamu haogopi yale ya moto yako mbali, yatafuta haya ya hapa. Na kwa mfano wa pili, wal akhiratu khairun wa abqa. Akhera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni bora kuishinda dunia, wa abqa, kisha akhera ni yenye kubakia. Sasa hapa yathibitike ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuita mwanadamu ni jahul.
Wa kana al-insanu dhaluman jahula, kwamba mwanadamu ni mwenye kujidhulumu, mwanadamu ni mtu mwenye kujingikiwa, hatumii akili yake vizuri. Tatoa mfano. Mtu akwambie shukran, mtu awe ni mwenye kukwambia bana, nitakupa room katika the most expensive hotel in the world. Mara mwisho nikifuatilia nadhani ilikuwa ni ile Lovers Deep iliyokuwa St. Lucia, takriban dola 150,000 kwa usiku. Sizungumzi 100,000 ya Kenya na nusu, dola 150,000, si Kenyan shillings, kwa usiku. Mtu akwambie nitakupa rumu hapa, na ufahari wake na ukubwa wake, lakini kwa usiku. Tujalie mtu akwambie kwa wiki nzima nitakulipia mimi dola 150,000 kila siku wiki nzima, keti tu starehe. Au option number 2, bana nina kijumba changu fulani akieleweke eleweke, kibovu kibovu, lakini nitakupa nchako milele. Utachagua ile rumu ya kule ama hii nyumba? Utatafuta hii nyumba, sio? Kwa sababu hii nyumba wapewa yote. Ile rumu kule ni ghali nzuri, waishi vizuri, lakini kwa wiki. Sasa kivipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatupa sisi akhera ambayo kwamba hatuijui? Ametueleza katika Qur'ani iko vipi, pepo ikoje, ndani ya pepo kuna nini, lakini sisi ni wenye kuichagua dunia ambao kwamba uhai wake kidogo. Mmoja katika wanazuoni wasema uhai wa mwanadamu ni kuanzia adhana mpaka ikama na swala shaisha. Yaani kile kipindi kuanzia adhana mpaka ukapiga swala salamu ndiyo maisha ya mwanadamu. Kisha eleza asema mtoto akizaliwa ufanya nini? Huadhiniwa. Kisha ukifa wasaliwa, uliadhiniwa, swala ikasimama ukaswaliwa, intahatil qadhiya. Mbona katika hizi dakika 20 za maisha yako ukasahau safari yako ya akhera, ambayo kwamba kule ni hayatul khuldi, maisha ya milele, ukawa ni mwenye kuichagua dunia? Na filhali hadhir hatuijui akhera ikoje, tumeelezwa tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuuzia sisi akhera, yuwatuuzia sisi janna, lakini yatuambia sijakupa, ndo ule mfano, sijakupa website yoyote ukaangalie pepo ikoje, au nakutumia picha bana, ile pepo ngakwambia nitakupa, hebu nakutumia picha angalia. Mwenyezi Mungu hajatuonyesha masala. Kilichobakia kuiamini pepo iko ni neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukatoa mfano, waonaje mtu aje akwambie bana, nipatie milioni 20 na kupa garantia nyumba baada ya miaka 10 tu au miaka 20. Nipe milioni 20 baada ya miaka 20 na kupa garantia nyumba, utampa? Kwa nini? Sijaiona hiyo nyumba, sijui. Milioni 20 nyingi, sio? Nikupe milioni 20 wanipa garantia nyumba ambayo sioni. Ndo haya anaotueleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yuwainunua, ameinunua janna kwetu sisi kwamba hii hapa janna na wauzia kwenye Qur'an. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Bei ya kuipata pepo Mwenyezi Mungu asema ni nafsi yako, wa nafsin wa ma sawaha kad aflaha man zakkaha, sio kad aflaha man tazakka, katika suratul A'la. Katika suratul Shams kad aflaha man zakkaha, nini? Nafsi. Kwa hivyo bei ya kuipata pepo ni haya mambo matatu: qad aflaha man tazakka anfusahum wa amwalahum. Tumezungumza khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, kisha wadhakara isma rabbih fasalla qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim Kuipata pepo swala, wa dhakara isma rabbihi fasalla. Lakini sisi tuiona pepo iko wapi? Mbali. Na kuna watu kosa adabu, mtu akakuuliza wewe hiyo pepo ushaiona? Una hakika utakwenda peponi? Una hakika ipo? Wale mulhidun, watu ambao kwamba hawaamini kuna akhera. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, nyinyi ni wenye kuichagua maisha ya dunia, wal akhiratu, hali ya kuwa mbele yenu kuna akhera, khairun, ambao kwamba ni bora kuliko dunia, wa abqa, na ni akhera ambao kwamba ni yenye kubakia milele, tofauti na nini? Na maisha ya dunia. Tukielekea kumaliza Suratul A'la, aya mbili za mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna hadha, hakika ya haya tunaoyazungumzia, la fi suhufil ula, wallahi yamo katika kurasa zilizopita, katika vitabu vilivyopita. Haya tunayozungumza yapo, yashasemwa. Suhufi Ibrahim, katika kitabu cha Nabii Allahi Ibrahim, wa Musa, na Nabii Allahi Musa. Suala litakuja hapa, kwa nini Suratul A'la baada ya kuzungumza yote aliyozungumza, masala ya kulitakasa jina la Mungu, masala ya Qur'ani tukayazungumzia, masala ya kufaulu ukaingia peponi na ukiwa ni mwenye kujiepusha na tadhkira utaingia motoni, kisha Mwenyezi Mungu asema inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa? Kwa sababu audience zilizokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi hicho walikuwa ni watu sampuli mbili, mushriku Makka wa ahlul kitab, ni washirikina wa Makka ambao kwamba wao ni wenye kujinasibisha na Nabii Allahi Ibrahim. Ikiwa mutasimama mukawa ni wenye kuuliza matasaa, kiyama lini, akhera kuna nini, haya yapo katika vitabu vilivyopita kwa Nabii Allahi Ibrahim wa Musa. Mayahudi ambao kwamba walikuwa ni wenye kumchallenge Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ardhi ya Madina, akili zikiwaambia kwamba Mtume hajui kusoma, hajasoma kitabu chochote, haijui Zaburi, haijui Taurati, haijui Injili, huyo huyo Mtume aja kuambia haya ninayowaeleza katika vitabu cha nani? Cha Nabii Allahi Musa. Bimaana hayawezi kupingika. Na mkiwa ni watu ambao kwamba mtasimama kuyapinga haya, mwapinga nini? Mwaipinga Taurati. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada wao kumchallenge Mtume sallallahu alaihi wasallam naye awachallenge, ambia haya ninayozungumza, ikiwa mimi nabii wa uongo, inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Fungueni kitabu cha Nabii Allahi Musa, mutapata maneno ambayo kwamba nayazungumza yako katika vitabu vyenu. Kwa hiyo hii ndiyo Suratul A'la bil ikhtisari, kwa kuifupilizisha tumejaribu jaribu na tumeimaliza leo. Na ni sura fupi yenye aya kidogo, aya 19, lakini tumeona imetupeleka takriban mwezi mzima na tumekuwa ni wenye kuitafsiri kwa ukubwa wa maana ambao kwamba upo ndani yake, na pia sisi tumejaribu kwa ufupi kuitafsiri. Ni sura ambayo kwamba imezungumzia tauhidi ndani yake, imezungumzia pepo ndani yake, imezungumzia mtu atakayejinyima na tadhkira akajiepusha atakuwa ni mwenye kuingia motoni. Na ndio maana wanazuoni wa tafsiri wasema Suratul A'la imebeba nguzo tatu za imani. Nguzo za imani sita, eh? Suratul A'la peke yake imebeba ngapi? Tatu. Ya kwanza, antu'minu billah, sabbihisma rabbikal a'la. Kitu cha pili, wa malaikatihi wa kutubihi, wa kutubihi suhufi Ibrahima wa Musa, vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha wal yawmil akhir. Kwa hivyo imebeba al-imanu billah, al-imanu bil kutubi, kisha na al-imanu bil yawmil akhir, kwamba mu'min wa kisawasawa Ni mtu ambaye kwamba kila akiketi yuwafahamu kwamba kuna akhira na mimi nitakuwa ni mwenye kuhesabiwa na yale ambayo kwamba nitayachagua katika dunia. Nikiichagua dunia, kinachofuata ni moto, kwa sababu ladha ya duniani haina faida mbele. Ladha ya duniani kinachofuata ni hasara. Ndio maana yule mmoja akizungumzia dunia, washauri wenzake awaambia, msifuate dunia, dunia ladha tu, lakini ladha yake mbovu. La, akamwambia la khaira fi ladhatin min ba'diha an-nar, kiwahusia wenzake, hapana kheri katika ladha mwakimbilia dunia, ambapo kwamba baada yake Mwenyezi Mungu ashaizungumza na ametoa mifano ya watu waliochagua dunia. Yuwapi Qarun? Kwa sababu athara alhayata dunia. Yuwapi Firaun? Alichagua ufalme wa dunia. Yuko wapi Namrud? Wote walioichagua dunia mwisho wao ulikuwa mbaya. Kwa hivyo tuambia la khaira min ladhatin min ba'diha an-nar, la khaira fi ladhatin min ba'diha an-nar, hapana kheri katika ladha ambayo kwamba baada yake ni moto. Tukimalizia tupate kuingia katika Suratu Tariq hizi dakika 15 zobakia, tufanye mukaddima, kisha inshallah Jumapili inayokuja tutaanza tafsiri rasmi. Suala litakuja katika hizi aya za mwisho. Dunia imetuvaa, dunia imetulemea. Je, tutakuwa vipi ni wenye kuichagua akhera tukaitupa dunia? Tushikamane na hii aya, wal akhiratu khairun wa abqa. Kila dunia ikikufungulia milango ya haramu, ikariri hii aya katika moyo wako, wal akhiratu khairun wa abqa. Kweli nataka senti hizi, maisha haya, lakini wal akhiratu khairun wa abqa. Ifanye wal akhiratu khairun wa abqa ndiyo moto wa maisha yako kwa ajili ya kuiacha dunia. Wewe ifikirie tu akhera, ifikirie tu akhera na zile naim zake na starehe zake na ukhuludi yake, kwamba akhera ni yenye kubakia. Haya nitayashika sasa, tantia motoni, na sijui mauti yangu ni lini, wakati gani. Mbona nishike mambo ambayo kwamba yatanitia mimi katika maangamivu? Wal akhiratu khairun wa abqa. Tukiwa ni watu ambao kwamba tutaitabikisha hii aya katika maisha yetu. Mtu amefanya jambo la haramu ili apate kuongezwa cheo, usimuige cheo cha dunia, jiambie wal akhiratu khairun wa abqa, mwacha ongezwe cheo. Mtu amefanya mambo ya haramu akafungukiwa katika maisha, na wewe wajua, jiambie wal akhiratu khairun wa abqa. Tusiwe ni wenye kuiga kwamba fulani amfanya bana lugha mitani akaupanchi maisha akawa sawa. Badala ya kupanchi utapanchiwa wewe. Moto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye kukusubiri. Ishi na wal akhiratu khairun wa abqa. Kila kinachokuja katika maisha yako chenye kumuudhi Mola wako kisikutatize. Ishi na wal akhiratu khairun wa abqa. Hata kama Qur'an hatujahifadhi, tuhifadhi hii aya moja tu. Kila ukiketi jambo linkuja la kutatiza, shetani amekuja huyu kwambia senti hizi shekhe, hii jambo la dakika 5 tu, laki hiyo milioni hii, ikariri katika moyo wako wal akhiratu khairun wa abqa, inna Allaha ma'al ladhina taqaw. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale ambao kwamba ni wenye kumcha. Ukiwa ni mwenye kumcha Mola wako ukaliacha jambo kwa ajili ya Mola wako, ukifahamu kwamba Mwenyezi Mungu ameniahidi akhera, ameniahidi pepo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukutilia nguvu katika maamuzi yako ya wal akhiratu khairun wa abqa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho ni janna ambayo kwamba ndiko kufaulu kukubwa. Tuwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote sisi na familia zetu na Waislamu wote kwa jumla tuwe ni wenye kuishi na wal akhiratu khairun wa abqa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awe ni mwenye kutupa janna ambayo kwamba amewaahidi wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikitizama naona bado dakika 10, kwa inshallah nitawaomba ruhusa tufanye mukaddima wa Suratu Tariq, kisha inshallah katika juma linalofuata tutaanza kuitafsiri inshallah. Kwa hivyo tuanze Suratu Tariq. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratu Tariq. Suratu Tariq ni sura ambayo kwamba ni makia, imeteremka wapi? Makka. Ni katika sura za mwanzo mwanzo kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika ardhi ya Makka, na ni sura ambayo kwamba ina takriban idadi ya aya 17. Ni sura ambayo kwamba vile vile ina takriban idadi ya vilma 61. Na ni sura ambayo kwamba herufi zilizotumika ndani yake ni takriban herufi 254. Suratu Tariq ni sura namba 86 katika mpangilio wa msahafu, namna zilivyopangika sura katika misahafu tunayosoma. Suratu Tariq ni sura namba 86. Ama katika mpangilio tartibu nuzuli sura ama tartibu nuzuli suwari, mpangilio wa kuteremka sura za Qur'an, Suratu At-Tariq ni sura namba 36 kwenye msahafu 86 katika mpangilio wa kuteremka, yani tukianzia mwanzo, kuanzia Suratul Alaq ikiwa ni sura ya kwanza mpaka sura 36 utaipata Suratu Tariq ambayo kwamba imeteremka kabla ya Suratul Qamar na baada ya Suratu Al-Balad ambayo kwamba tushaizungumzia nyuma, la uqsimu bihadha albalad. Hii ndiyo Suratu Tariq, na ni sura ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi amepokea Imamu Abu Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kusoma Suratu Tariq na Suratul Buruj katika sala yake ya dhuhuri na sala yake ya alasiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda sana kusoma sura kama hizi mbili, na ndiyo mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ana tabia ya kupenda kuunganisha sura mbili mbili. Kwa mfano, katika zile raka mbili za sala ya alfajiri, sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kusoma Suratul Kafirun na Suratul Ikhlas. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alfajiri ya siku ya Ijumaa, kama tunavyoona katika msikiti wetu huu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kusoma Suratu Sajda na Suratul Insan akiziunganisha. Kuna Suratu Al-A'la, kisha kuna suratu gani nyingine Mtume kwa kusoma? Akisoma Suratul A'la, akisoma na Suratul Ghashiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuziunganisha. Ndio maana utaona alikuwa akipenda kuzisoma katika swala ya Ijumaa, katika salatul istisqa na sala zinginezo zinginezo, kwa sababu ni sura ambazo kwamba zina alaka. Seti Mtume huchagua tu kwamba acha nisome hii na hii na ikawa mazoea. La, kwa mfano ikichanganywa Suratul Kafirun ikichanganywa na Suratul Ikhlas, Suratul Kafirun ndani yake kuna kupinga kwamba sisi hatuabudu mnachofanya nini, mnachokiabudu nyinyi, sisi twamwabudu Mwenyezi Mungu. Huyu Mwenyezi Mungu yupi? Kul huwa Allahu ahadun Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kwa ikawa ni sura zenye kujibizana. Akisoma Suratul Kafirun, lau watauliza wale makafiri, huyo ambaye kwamba mwabudu nani, ambaye kwamba mwatuambia la a'budu ma ta'budun, Simuabudu munachokiabudu nyinyi ni Allahu ahadun Allahu as-samadu. Suratul A'la na Suratu Al-Ghashiya ni sura zenye kujibizana, kwa sababu katika Suratul A'la Mwenyezi Mungu atuambia wal akhiratu khairun wa abqa, lakini hakumweleza mwanadamu kwamba hii akhira ikoje. Akizungumzia kiyama kwamba haya maisha duniani acha nini nayo, dunia ina mwisho, kuna kiyama kisha kuna akhera, shikeni hiyo akhera, msichague dunia. Mwanadamu atauliza kwa nini akhera ikoje? Kisha Mwenyezi Mungu atawazungumza wale man yakhsha, kisha atazungumza watajannabu hal ashqa, na wujuhun yawmaidhin naima, kuna wujuhun yawmaidhin khashia. Wale ashqa watakuwa katika hali hal ataka hadithul ghashiya, wujuhun yawmaidhin khashia yatajannabuha al ashqa, aeleza hali zao. Amilatun nasiba tasla naran, na tasla naran imekuja pia katika suratu alladhi yasla naran kubra, yani kama kumkumbusha ikiwa utakataa kwamba wewe ndo wujuhun yaumaidhin khashia amilatun nasiba tasla naran hamia, kwa sababu katika suratul A'la ambayo kwamba iko juu yake baada ya suratul A'la suratul Ghashiya, katika sifa za watu ashqiya tumesema alladhi yasla nara al-kubra, hiyo hiyo sifa ndo yaja katika suratul Ghashiya, tasla naran hamia tusqa min ainin ani. Ama wale al-akhsha sayadhakkaru man yakhsha, hao Mwenyezi Mungu awaeleza wujuhun yawmaidhin naima lisaiha radhiya fi jannatin aliya. Kisha al-akhiratu khairun wa abqa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza pia katika suratul Ghashiya. Sijui tuwaona namna zinavyovaana. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni mwenye kuziunganisha unganisha? Fi jannatin aliya la tasma'u fiha laghiya fiha aynun jariya wal akhiratu khairun wa abqa fiha sururun marfu'a wal akhiratu khairun wa abqa. Na yote yale yaliyotajwa Mwenyezi Mungu atueleza kwa nini niseme kwamba akhera ni bora. Na wenye kueleza waeleza, hii ni nukta kwa nimesahau, wasema zile aya tatu tulizozungumza ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda kusoma suratul A'la katika mpaka swala ya Idi, wanazuoni wasema yazungumza dalili ya zakatul fitri ni ijtihadi, kuwa zakatul fitri hutolewa kabla ya swala. Sema kad aflaha man tazakka, ay amefaulu mwenye kutoa zakatul fitri. Kisha wadhakara isma rabbihi, akaketi akawa ni mwenye kuleta takbira ila Allahu akbar Allahu akbar, kisha fasalla, ndo akawa ni mwenye kuswali swala ya Idi, akisema hii ni dalili ya kwamba zakatul fitri hutolewa kabla ya swala ya Idi. Hii ni nukta nimeona ni muhimu niitaje, nimekumbuka. Ukiangalia sura gani nyingine? Suratu As-Sajda na Suratul Insan. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam achague kuziunganisha sura kama hizi kupenda kuzisoma katika swala moja? Kwa sababu topic inayozungumziwa katika suratu As-Sajda na topic inayozungumza katika suratul Insani ni topics ambazo kwamba zimevaana. Kwa mfano katika suratu Sajda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia masuala ya kiyama yametajwa. Katika suratu Sajda kumezungumziwa masala ya kuumbwa mwanadamu. Semaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Sajda? Asema alladhi khalaqa aya imenitoka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia kumuumba mwanadamu. Thumma semaje aya? Nam, aidha dhalalna, masala ya kiyama.
A inna la fi khalqin jadid bal hum biliqa'i rabbihim kafirun. Kiyama kimezungumzwa pia, azungumza kwamba amemuumba mwanadamu min ma'in mahin thumma sawahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Na yote haya amzungumzia umbile mwanadamu alivyoumbwa. Mbele azungumzia mtu wa peponi yukoje, mtu wa motoni yukoje, kwamba kuna mtu ambaye kwamba ataingia motoni na kuna mtu ambaye kwamba baada tatajafa ile fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jazaan bima kanu ya afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa. Amzungumzia amma alladhina amanu, azungumza watakuwa vipi, wa amma alladhina fasaqu famawahumun nar. Kwa hivyo kumezungumza masala ya kuumbwa mwanadamu, ukazungumzwa masala ya moto na vitu vingine. Suratul Insani yazungumza hayo hayo, lakini yamepanuliwa sasa. Hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Mwanadamu hakumbuki, tumemuumba hakuwa lolote, tumemuongoza njia mbili, imma shakiran wa imma. Sasa baada ya kumuumba mwanadamu, Suratul Insani yaeleza Mungu alifanya nini, alimuongoza njia, kamfanya hivi kwamba ukishika haya, amma alladhina amanu, kwamba utakuwa ni mwenye kunywa katika ka'san kana mizajuha kafura, utakunywa katika ile aina yashrabu biha ibadullah, ukiwa ni katika fa amma alladhina amanu. Kisha mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza masala ya jaza. Kwa hivyo utaona kwamba kila mtume anapochukua sura akachanganya na sura nyingine na akafanya ni ada kwamba katika sala fulani atasoma sura fulani na sura fulani, si sudfa, zina maana, ni sura ambazo kwamba zavaana. Swali litakuja, je, Suratul Tariq na Suratul Buruj zavaana vipi? Inshallah baada ya kuitafsiri Suratul Tariq, ikiwa tuingia katika Suratul Buruj, tutaeleza kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichanganya Suratul Tariq na Suratul Buruj katika sala zake za adhuhuri na alasiri. Kwa hivyo turidhike na tutosheke na haya ambayo kwamba tumeyazungumza leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe atujalie min ahli alquran, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Ikiwa nimepata ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na juhudi za walimu waliotufundisha, na ikiwa nimekosa ni kutokamana na upungufu wa elimu na kutokamana na shetani. Aqulu ma kad sami'tum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif altuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kull asir innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma asrif 'anna 'adhab jahannam inna 'adhabaha kana gharama. Allahumma rabbana inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'ud du'a mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وشكرا وجزاكم الله خير. الآذان.